Madai yetu ya msingi ni kudai utaratibu. Sisi hatuna shida na huyo mchezaji kabisa. Ni mchezaji ambaye ukimleta Yanga kikosi cha kwanza haanzi, kikosi cha pili haanzi, na hata ukimshusha kule kwenye under 20 anaweza hagombea namba pia. Kuna mtu kule anaitwa Pogba under 20 ana hatari eneo la chini pale. Hana namba A, hana namba B wala hana namba C. Yanga tunachokitaka, huyu anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini ana timu zake ndogo ndogo, kwa uwezo wa wachezaji hao wanaweza kuwasaidiana. Ila kwa level ya Yanga A, Yanga B, Yanga C, huyo mchezaji hana namba. Yanga tunachotaka ni utaratibu ufuatwe. Na nimewaambia mapema, mwaka huu hakuna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa. Si mmezoea funika kombe alafu apite. Mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe litafunikwa. Tunataka utaratibu ufuatwe. Ila tumewaambia, na hii natamka official hapa. Official, na hii ni kauli rasmi ya mwenyekiti wa wasemaji. Huyu kijana tunamtaka ili sasa tusamee hili jambo. Anatakiwa atoke public huyo kijana, atuombe msamaha kama Yanga. Yaani atoke awaite nyie au aandike barua yeye mwenyewe na aisaini na aipost kwamba Yanga naomba mnisamehe. Akifanya hilo jambo, sasa saa ngapi? 11 dakika ngapi? Saa 12 dakika 14. Akitamka jambo hilo dakika 10, dakika 10 tumemsamehe. Dakika hii tumemsamehe hapo hapo.
Shida yenu nyinyi utaratibu.
Utaratibu tu, si hatuna shida naye, utaratibu tu, utaratibu ufuatwe.
Sababu kuna ambao wanasema
Akiona utaratibu ni mbaya, tunamwambia tunataka acheze mpira. Wachezaji hao wenye viwango hivyo na timu zao wakacheze. Sio nataka acheze mpira, ila utaratibu ufuatwe. Utaratibu huo tumetoa na option. Anatakiwa aje aseme Yanga, naombeni mnisamehe nicheze mpira. Akisema hivyo 12 kamili, 12 dakika 1 tumemsamehe. Kama asemi, narudia tena, mwaka huu hamna mwanaharamu atapita kwa sababu hamna kombe itafunikwa. Yaani ngadu kwa ngadu mpaka mwisho.
Haya ni Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans, akiweza kutoa kile ambacho kipo katika klabu ya soka ya Yanga juu ya shauri hili ambalo linaendelea hivi sasa baina ya Yanga dhidi ya Yusuf Kagoma pale TFF. Mchungaji, kama ulikuwa unasikiliza kwa makini kwelikweli hiki ambacho Ally Kamwe anakizungumza, nyinyi mashabiki wa Simba sasa mnaonaje katika hili?
Ally Kamwe. Kwanza
Mko radhi mchezaji wenu, mko tayari mchezaji wenu atoke kuomba radhi kwa Yanga?
shauri lishaisha. Huyu anachoamua kusherehekesha tu. Yaani Ally Kamwe anachofanya hapo kusherehekesha. Kwanza alishasema hawana muda naye. Kwanza hawamtaki. Hana nafasi kuanzia kikosi A, B mpaka C. Yeye anachofanya ni kusherehesha tu. Ile kama juzi tu kitendo cha kuleta timu yao ifanye mazoezi hapo KMC. Yaani ile kutuvuruga. Yaani wanataka tu kama kutuvuruga, lakini sisi hatuvurugiki safari hii.
Okay. Kwa hiyo hii ni vurugu Yanga anaifanya.
Ni vurugu tu anaifanya. Mfano swala Kagoma lishaisha. Simba ishamtambulisha. Taratibu zote zishafuatwa.
Wakati
Huyu anachofanya, na ndio maana kama ulisikia kabla Ally Kamwe hajasema.
sasa hiki sio ambacho anakifanya Ally Kamwe, hiki ni ambacho Yanga inakifanya kwa sababu mashauri liko pale TFF.
Taasisi. Nasema hivi, kabla Ally Kamwe hajazungumza, tayari swali lishaisha. Alivyosikia anazungumza, ngoja ngoja ngoja, alivyoanza kuzungumza Ahmed Ally, huyu ndo kaanza kudakia.
Limeshaje wakati pale TFF wanasema Jumatatu itasikilizwa tena?
Lakini swali lilikuwa lishaisha kabisa. Ally Kamwe na Ahmed Ally alianza kuzungumza tu, huyu ndo akaja akadakia kwamba huyu ni mchezaji wetu, taratibu zote zifuatwe, swali lishaisha. Ila huyu anaamua kusherehesha tu. Simba sio wajinga kiasi hicho. Wamsainishe mtu ambaye anajua kwamba amesaini sehemu mbili. Pili, ameanza kucheza na ligi, kitu kama hicho hakipo. Simba ni wazoefu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba huyu mchezaji Kagoma ni mchezaji halali wa Simba. Huyu anaamua kujifurahisha tu. Ndio maana anaenda mbele anakuambiaje, hata kumhitaji si hatumhitaji. Si unaelewa mpaka hapo? Hata kama umhitaji, wewe utaratibu unafuata, unataka za nini? Kwa sababu kasema hata yeye mwenyewe kasema muhitaji.
Amekula hela za watu.
Unajua mtu akisema muhitaji, hata kama Simba atasema mwache mfano, atakuwa hawezi kumchukua. Kwa hiyo ni swala la msingi kwamba huyu anaamua kujifurahisha tu na maini yake.
Mjeta, kwa upande wako hili ambalo lipo baina ya Yanga dhidi ya Yusuf Kagoma, wewe shabiki kidakidaki wa klabu ya soka ya Simba na leo umevaa jezi ya mnyama, pengine umelipokeaje hili na unalionaje kwa hiki ambacho Yanga wanakihitaji?
Mheshimiwa Spika, kwanza lazima tufahamu kabisa kwamba Hakuna kesi yoyote kati ya Yusuf Kagoma dhidi ya Simba. Simba, nisikize kwa makini. Simba kafuata taratibu zote za usajili.
Kesi iko kwa Yusuf Kagoma na Yanga.
Nisikilize basi, utanielewa tu na wengine watanielewa. Simba ilifuata taratibu zote za kumsajili Yusuf Kagoma na kila kitu walifanya inavyotakiwa. Shida iliyopo ni moja. Wakati Simba inamsajili Yusuf Kagoma, Yanga alikuwa kashapeleka uchumba kwa Yusuf Kagoma. Issue imeanzia hapo. Ndio maana natoa elimu kwa Tanzania ili wanielewe kwamba Simba imefuata taratibu zote za kumsajili Yusuf Kagoma. Ndio maana hata TFF wametoa leseni ya kumruhusu Yusuf Kagoma acheze Simba. Maana yake ni nini? Kilichotokea ni kwamba wakati Yanga wanacheza fainali na Azam pale Zanzibar, sawa? Yanga walimfuata Yusuf Kagoma kwa ajili ya kumsajili Yusuf Kagoma na wakakubaliana kwenye maelekezo ya awali kati ya Yanga na Yusuf Kagoma. Ukumbuke kwamba taratibu za usajili zina vipengele vingi. Ndio maana hata Simba tushai kumpa milioni karibuni 90 100 beki wetu wa kulia Israel Patrick Mwenda. Lakini tukashindwana naye, Mwenda akaenda Singida na hatimaye pesa tuliyompa akairudisha. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Yanga walipeleka walipeleka kama barua ya uchumba kwa Yusuf Kagoma, lakini wakapewa taratibu za kumsajili Yusuf Kagoma. Wakati hawajafanikisha hizo taratibu, Simba kama Simba wakawazidi kete Yanga, wakafanya kila taratibu wakamsajili Yusuf Kagoma. Kwa hiyo issue iliyopo hapa ni moja tu, afu ni simple sana. Issue iliyopo ni kwamba ni kitendo cha Yusuf Kagoma kukaa tuna Yanga kwa bwana, kile tulichokubaliana au sio bwana, kimeshindikana. Kwa sasa hivi mimi natumikia klabu nyingine. Kwa hiyo kama mlinipa 20,000 yenu hii hapa, kama mnaamua kunisamee mnisamee, ni simple tu kabisa. Sawa? Ndio maana ukiangalia hata barua ambazo zilikuwa zinatembea mitandaoni, kuanzia sio barua sio ya Yanga, alikuwepo sio nani si nitumie jina gani, lakini nadhani ina Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliomba klabu yake ya Yanga waachane na hilo swala. Umenielewa? Kwa sababu naposema aliomba, yangu ni kwamba ifike tu wakati kwamba hili swala halina ukubwa kiasi hicho. Ukubwa wa hili jambo uko sehemu moja tu, kwa sababu ameenda Simba. Yaani hiyo ndio issue. Yaani kama Yusuf
Basi.
Yani
Kagoma angeenda Coast, angeenda sijui Mtibwa, angeenda Mashujaa, usingekuwa na ukubwa huu.
Kulikuwa hamna shida.
Mjata pengine ambacho wewe na mashabiki na wanasoka mnahitajika kufahamu hivi sasa si kwamba Kagoma hajasaini na Yanga, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba Yanga wamepeleka vielelezo vyote pale katika kamati ya hadhi na sheria za wachezaji, kwa maana tayari walishazungumza na klabu soka Fountain.
Naam. Ndio.
Fountain washachukua fedha yao wakairuhusu Yanga, nendeni kazungumze maslahi na mchezaji. Yanga wakazungumza wakamsainisha. Kilichoja kwa Simba ni kwamba wameenda pia na ofa nzuri, kwa hiyo Kagoma akaridhika na ile ofa ambayo Simba wameenda nayo, pia kaenda kasaini mkataba. Kwa maana hapo kilichopo mpaka Yanga wametoka na kuzungumza hiko kwa sababu Kagoma tayari alishachukua fedha yao. Lakini licha ya Kagoma kuchukua fedha yao, wakati mnakumbuka kwenye ile pre-season ambayo Simba alikuwepo kule Misri, kuna sauti pia hapa siku tulikuja kuicheza. Kagoma alikiri mwenyewe kwamba alishafanyeje, alishakuwa na mkataba, kwa maana alishazungumza na kuchukua baadhi ya vitu kutoka kwa Yanga.
Ya Kagoma. Yeah.
Kwa hiyo ni kama Yanga naona wameona zile kauli pengine na hivi vitu mchezaji hajaenda sawa.
Wasala, hili jambo liko hivi. Ukweli usiofichika ni kwamba Kagoma sio kwamba hajafanya makosa. Kuna makosa amefanya. Na kama
Na ndio maana Yanga wanataka aombe msamaha.
nisikilize basi, nisikilize. Kama mnakumbuka mechi ya Ngao ya Jamii ya ufunguzi wa msimu huu kati ya Simba na Yanga, moja kati ya shauri ambayo ilikuwepo TFF ilikuwa la Yusuf Kagoma. Umeelewa? TFF hawakumruhusu Yusuf Kagoma kucheza ile mechi kwa sababu shauri lake lilikuwa linashughulikiwa.
Bado halijakamilika.
Baada ya hapo yapatikana majibu, ndio TFF wakatoa leseni ya kumpatia, kwa sababu huwezi kucheza ligi kuu kama hujaruhusiwa na TFF.
Ndio. Yeah.
Baada ya kuruhusiwa na TFF, maana yake ni kwamba kwenye kamati iliyopelekwa pale TFF ile swali lilikuwa limeshamalizika.
Mshamaliza.
Ndio maana mpaka TFF wamemruhusu huyo mchezaji.